Mama, nimetulia tu hapa hivi nyumbani. Kuna raha basi kukaa na mtu ambaye kero. Muda wote najionea kero tu rafiki yangu nikiwa nyumbani. Sasa si ndo kama hivyo, natamani nipate muda nikae na wewe siku moja. Yaani kama ungekuwa umejaliwa kuumbiwa vile vitu tuseme, yaani ubunifu, ningetamani basi uumbiwe hata kuunda bifu ambalo familia yangu itanifanya huyu mwanamke asinielewe kwa chochote. Yaani siji tuloge. Sema ndo hivyo. Mimi kwa upande wangu sina shida yoyote. Labda tu wewe ujaribu kuongea na ndugu zako hapo nyumbani. Yaani najua itakuwa ni ngumu kunielewa, lakini watu jaribu. Kwa hiyo alikuja kusuka hapo kwako ukamsuka bure? Afu hela naliachia, yaani mimi na hela nilimpa. Sasa sio mbaya, sio kesi. Nitajua namna ya kudili naye. Yaani hapa kwenyewe ninavyoongea hivi na mpango kwenda ku Kimungu. Wewe Rahma. Rahma.
Be. Mume wangu. Be.
Vipi?
Safi.
Yaani ukikaa ndani kama utumbo.
Sasa ninafanyaje? Nilikuwa namalizia kukunja kunja nguo.
Umeoga lakini? Yaani wewe kweli mke wangu unajaribu kuoga. Lakini kuna jambo nataka nikwambie. Unaoga unapendeza kweli, unanivutia. Jambo ambalo muda wote nikikaa najiona kweli mimi nimechagua. Sawa? Nini sasa?
Amna, nafurahi unavyonisifia. Yaani mume wangu leo umeamka ya nini kwanza? Kunisifia hivyo. Kwema kweli?
Ndio maana wewe wa kwanza. Unajua kwa nini? Kuna kitu nataka niongeze.
Nini tena?
Si unajua nimeongezewa nguvu sasa hivi.
Nguvu? Kivipi?
Sisi katika uzao wetu, babu yetu au tunaweza kusema mababu na mababu, kwa kawaida walikuwa kuwa na wanawake 20, 10 kawaida. Si unajua?
Zamani ilikuwa hivyo.
Yeah. Sasa kwa sasa hivi mimi kuna vitu naviona, nguvu imekuja, na nikijiuliza hii nguvu inatokea wapi? Kumbe pengine ni Mungu.
We, nguvu gani tena? Sasa si uende direct mume wangu, unazunguka mpaka mambo yawe mengi jamani.
Na uzuri ninachokupendea wewe, unaniambia kabisa huyu binti yetu tunakupa, lakini huyu binti yetu ni mtu wa kujiongeza.
Sana.
Kwa hiyo mtu wa kujiongeza mke wangu. Sasa mimi sioni kama kuna ugumu nikikwambia nahitaji kuongeza mwanamke mwingine. Na vipi, mbona tabasamu?
Yaani nimefurahi. Yaani ni kitu tu nimefurahi.
Kwa kukuambia hivi umefurahi?
Ehe. Kwani vipi? Wewe unaona si mpaka uniambie ni jambo jema kabisa. Nimefurahi mume wangu. Kama hivyo yani itakuwa ni baraka.
Basi sijui niseme ndo namna ambavyo Mungu amezidi kutufanya tujione katika uzao wetu. Wa kwanza atabaki kuwa wa kwanza. Mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo unataka uniambie jambo langu halina kipengele chochote?
Kabisa.
Nitakuheshimu sana kiukweli.
Hilo tu. Ndio hilo umenitia hilo tu mume wangu.
Yeah, na kingine napenda kukufurahisha kwamba huyu mwanamke ambaye ninaye
Eh.
kwa sasa hivi, ambaye kuna kama wanawake wawili watatu, ila kuna mmoja huyu king'ang'anizi, Salome. Huyu mwenye kisaluni hapa.
Ah. Ah, Salome huyo.
Hapa cha kuzugia hapo barabarani.
Nao wawili watatu nani na nani hapo?
Sasa hawa wawili hawa ndio tumetoa Salome.
Ukimtoa Salome sasa.
Hawa wawili, mmoja baba yake ndo anaya mabasi ya Mwanza Huduma haya. Ya malori haya.
Ana hela it means. Ambao anaitwa nani?
Babake ana hela. Huyu anaitwa Queen.
Ah, huyu Queen. Ah, na huyu mmoja.
Yes. Huyu anaitwa Rachel. Huyu Rachel babake alikuwa mbunge. Sawa. Sasa hivi amestaafu. Sio amestaafu, sio ndio madaraka yameishaga.
Mm.
Unaona? Sasa kwa dakika hii ninavyoongea, huyu Queen huyu, huyu babake mwenye malori huyu, anakujua vizuri.
Mm.
Anakupenda. Sasa nikamwambia, akaniambia haina shida, mimi wewe na mke wako nitawajengea nyumba.
Ana sina mimi na mke wangu ndo ajengea nyumba. Kirahisi rahisi tu. Wewe kwa akili yako unavyoniona mimi naweza nikakubali kirahisi rahisi. Eti oa. Unijazie takataka ndani. Sikiza. Nilitaka tu nijue. Ukitoka asubuhi mapema hapa kama unaenda kazini kweli, kumbe ndio unaenda kwa hivyo vibarakashia vyako.
Tusikizane.
Tusikizane nini tena? Eh?
Sasa mwanamke yule na mwanamke yule nani uchafu ndani? Yule mwanamke mwenye hela yake unajua nimempatia nini? Humu ndani uchumi unashindwa kwenda vizuri kwa sababu ya mwanamke yule. Wewe unaniambia wewe mimi nilikupatia nini?
Aya. Naye usimpige kelele huko.
Wewe nilikupatia nini?
Eti umefanya nini? Aya, kama huyo ana vitu vyake anamaliza kisi unaweka naye, kwa hiyo uniweka mimi ndani. Tena koma baba, shika adabu yako na adabu ikushike, sawa?
Sasa sikia. Yaani hili jambo nataka tuongee tu katika hali ya mudi ya kawaida tu. Lakini ninavyoonyesha.
Kwa akili yako ulivyoleta, ulijua Rahma ataipokea kwa mikono miwili.
Sasa wewe unataka unipande kichwani.
Yaani sio kichwani tu hadi utosini nitakukaa.
Sikiliza.
Sitaki mwanamke, sitaki takataka yoyote hapa. Fanya ujinga wako. Nichoke, taka zangu mkononi napita hivi. Kwani shilingi ngapi? Mwanamume peke yako.
Kwani shilingi ngapi eh?
Kwani shilingi ngapi? Bei gani?
Kwani shilingi ngapi? Shida hakuna mama. Begi lako si jepesi.
Kwani zito?
Shida hakuna. Wewe ingia ndani chukua vya kwako.
Pole. Najua kuolewa sijui kuachika.
Kwa nini unaning'ang'ania?
Ndio nishasema hivyo, yaani siondoki, sikung'ang'ani wewe. Yaani hapa nang'ang'ania hapa ndani ila sikung'ang'ani wewe. Kwa hiyo ukitaka king'ang'anizi unajua king'ang'anizi peleka huko.
Mbona king'ang'anizi hivyo?
Yaani ndio siondoki. Afu na hao wanawake zako hapa ndani. Hawaji na sitoki, yaani hapa kwangu. Mama mwenye mjengo, kwa hiyo sitoki. Peleka uchizi wako kwa hiyo nyo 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 Mwajuma kwenye ana hela. So kama ana hela.
Aha. Kumbe wanawake maskini nyie waving'ang'anizi sana nyie. Sasa unafaidika nini labda? Tunapozidi kuwa na maisha magumu. Kumbe ulikuwa unanipima upepo tu. Ah, nimekubalia, nimekubalia. Nakwambiaje? Humu ndani utaondoka.